Achilia moyo wako, ruhusu Mungu akaweze kufanya kazi, akatayarishe moyo wako ili neno litakapokuja likaweza kupata nafasi katika moyo wako. Hivyo abudu katika roho na kweli, ukiwa na hakika kwamba yeye anaweza. Hakuna lishindalo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Jumatano,
My beloved brethren, this is a Wednesday,
siku ya mafundisho.
a day for teachings.
Mungu amepeana tayari neno ndani ya mtumishi wake.
God has already given a word in his servant. So better.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja kwa ibada.
So you come to the service.
Tunapokuja katika ibada, tusije kama neno la kawaida, maana ni siku ya Jumatano tunakusanyika.
Whenever you come to the service, let's not come as usual because it's a Wednesday. We gather together. No.
Tunakuja tukijua ya kwamba kuna kitu kipya ambacho Mungu tayari amekiweka ndani ya mtumishi wake, kwa sababu Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
We come knowing that there's something new that already God has said in his servant. Because God does renew his word day by day.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu
Without wasting his time, I ask you bow down our heads
ili tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
that to give him a chance early to speak to us and tell us every word God of the founder has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao jioni ya leo umempa mtumishi wako Bwana kwa ajili ya roho zetu. Ninakushukuru hata wale ambao hawajafika Bwana, ondoa vizuizi barabarani ili wafike kuja kusikiliza neno lilo ambalo Bwana umeliandaa jioni ya leo kwa ajili ya roho zetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale, linazunguka kwa kila mtu.
Settle wherever you are. The word is coming right there and moving to everybody.
Chukua kilicho chako uende nacho.
Take what belongs to you and go with it.
Chukua kilicho chako uende nacho.
Take what belongs to you and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya sasa ni masaa yako, utuambie yale Mungu amekupa kwa mwanzilishi, nasi tuko tayari kusikiliza.
These are your hours. You tell us what God has given you. God of the founder. We are ready to listen.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutujalia kuiona jioni ya leo.
We thank our God enabling us to see this evening.
Amekulinda, amenilinda,
He has secured us all.
rehema zake zimetuchunga
His mercies have taken care of us
mpaka tumepewa kufika pamoja jioni ya leo.
till we've been enabled again to gather together this evening.
Hukudhani utakuwa hapa, lakini yeye ametuchunga kwa rehema zake,
You never thought he'll be here, but he has shepherded us in his mercies
maana yeye alisema tusiache kukusanyika pamoja.
because he said we should not forsake assembling together.
Ulitaka kukusanyika, naye akataka.
You wanted to come to the unity, then he wanted to.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ulifurahia na ukapenda
You are happy and loved.
moyoni, ukafurahia jioni ya leo nitaenda ibada ya Jumatano.
In your heart, you are very happy to come here in the evening.
Bwana naye akataka.
The Lord too wanted.
Ndio maana amekutia nguvu miguu kuinua huu na kuinua huu kuinua huu.
That's why he has strengthened you to lift your legs and lifting your legs.
Anayetuwezesha ni Mungu,
One enabling us is God himself.
si kwa sababu wewe umetaka.
Not because you've wanted.
Yeye wewe umependa, lakini si kwa atakaye, ni kwa yeye anayetuwezesha, Kristo Yesu Bwana wetu.
You've loved, but not to one who wills. Through him who enables us. Christ Jesus our Lord.
Ndio maana umeona kuwezeshwa kuinua mguu
That's why you've been enabled to lift your leg, your hand too swinging.
na mkono nao kutia nguvu.
Lakini wataka kutembea na mikono imekataa,
But you want to walk, but the hands are sticky to you.
maana huwa huna balance.
Normally you don't have the balance with you.
Lakini mguu ukienda hivi mkono unarudi nyuma.
But should the leg move, then your hand is also going back.
Huwa ni balancing ya Mungu hii.
Normally there's a balance of the body.
Fanya hivi, unafanya hivi na unafanya hivi.
You make the strides with the hands also moving.
Huu ukienda mbele huu umerudi nyuma, na ukienda mbele unarudi nyuma. Ni balancing.
The right and the left one alternating. That is a balance.
Haya, akatae sasa.
Now let God refuse.
Wataka ukiinua huu hauendi.
You want to lift it, but you can't lift your leg.
Utaanza kumaka ni nini sasa?
What is it now?
Lakini ukiinua huu unaenda na
But when you lift, your hand is also moving. Then you're walking forward.
ametaka.
He has wanted.
Ndio inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo,
That's why you ought to thank God in every matter.
tukijua
Knowing
Mungu wetu alitupenda, kutuchagua tuwe wana
our God loved us, chose us to be the children
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
for the sake of the kingdom of heaven.
Tusomee waraka Yohana wa kwanza
Read for us 1 John
3 uanze 1 kuendelea hapo.
3, verse 1 downwards.
Tuko hapa si kwa sababu ya bahati, maana tulichaguliwa kuwa wana, na ndivyo ilivyo.
We are here not by chance, because we are chosen to be the children. And that's how it is.
Maana Kristo alikuja chini ya jua, ijapokuwa tu wenye dhambi, yeye akaja chini ya jua ili kila ambacho kimetutenganisha na Mungu yeye akiondoe ni dhambi, aturegeshe uhusiano na Mungu
Because Christ came under the sun. Though we were sinners, he came under the sun that whatever separated you, that he may take away that is sin and restore the reconciliation to God
ambao shetani alikuwa ameuvunja kwa sababu ya dhambi.
that the devil had broken down because of sin.
Bwana Yesu akaja
The Lord Jesus came, okay,
aturegeshee kule kuwa wana
and restore us back to being childhood
kwa kuiondoa hatia ya dhambi
in taking away the handwriting of ordinances
ambayo shetani alikuwa ameifanya imeandikwa kutushtaki mbele za Mungu.
that the devil wrote to accuse us before God.
Yeye Yesu akaja chini ya jua akaifuta na kuigongomea msalabani
Jesus came under the sun and remitted and nailed on the cross
ili tuhesabiwe kuwa wana.
that we may be counted to be children.
Na ndivyo ilivyo,
And that is how it is.
ndivyo anavyosema.
That's how it says.
Tusomee.
Read for us.
Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not.
Basi
That is it.
ni jambo la kumshukuru Mungu
This is something to thank God
na kujivunia unapotembea hapa na pale, ukijua Mungu alinichagua niwe mwana.
and being proud of whenever you're walking around, knowing God chose me to be a child.
Hata baada ya dhambi tena hakuacha
Even after sin, again, he never forsook
kunipenda, akamtuma Yesu mwana wa pekee
to love me. He sent Jesus, his only begotten Son.
ili kile kilichonifanya nimetengwa na Baba Mungu hata nisiwe mwanawe,
That what made me to be separated by the Father God, not to be his child anymore,
Yesu akakiondoa.
Jesus blotted the handwriting of ordinances.
Ni hati ya hatia ya dhambi, akaifuta, akaigongomea msalabani
He erased and nailed on the cross
ili irudi kuwa mwana.
that I may be a child more.
Na anasema
And he says,
kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui,
for that reason, the world doesn't recognize us,
maana haukumtambua hata yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu.
because it never knew Jesus Christ the Son.
Wewe ni nani ulimwengu ukutambue unapojitahidi kutembea katika njia za Bwana Yesu?
Who are you, the world, to know you? Whenever you're diligent to walk in the ways of the Lord Jesus, you'll be called stupid under the sun, one worthless,
Utaitwa mjinga chini ya jua, mtu usiye na maana, maana haukumtambua yeye.
because it never acknowledged him.
Ndio maana wewe nawe na mimi nami utaona hawakutambui.
That's why for us too, they'll never know us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuendelea huko mbele,
Go down,
mstari wa 2 uendelee mpaka 3.
verse 2 to 3.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunaumbwa kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Basi
Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath his hope in him purified himself, even as he is pure.
Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
He says, beloved, now we are the sons of God,
lakini haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa.
but not open yet, because
Tuwana tena haijulikani tutakuweje.
we are the children, but not known how it will be.
Sasa tuwana,
So we are the sons,
lakini haijabainika tutakuwa tutakavyokuwa,
but it's not yet known how we will be.
ijapo twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Though we know that when it will appear, we'll look like him,
kwa maana tutamuona kama alivyo.
because we'll see him as he is.
Oh.
Okay.
Kweli alikuja chini ya jua turegeshe uhusiano wetu na Mungu kwa kuifuta hati hatia ya dhambi ambayo ilikuwa imeandikwa kutushtaki mbele za Mungu, iliyokuwa imetufanya kuwa maadui na Mungu.
Truly came under the sun to bring back our reconciliation with God, blotting the handwriting of ordinances that was written to accuse us before God, that made us enemies to God.
Bwana Yesu akaifuta na kuigongomea msalabani
The Lord Jesus blotted and nailed on the cross,
ili turudi kuwa wana.
that we may be sons more.
Lakini pamoja na hivyo tena
Together with that again,
haijajulikana tutakavyokuwa, ijapo Yesu alimaliza kazi ili tuitwe wana, na ndivyo ilivyo tu wana wa Mungu, lakini haijulikani tutakavyokuwa atakapodhihirishwa.
it's not known yet, though Jesus finished up the work, for us to be called the sons, and we are that way truly. But it's not known how we'll be.
Amen.
Amen.
Basi mimi najiuliza maswali tu, ni mwana
Okay. So I question myself, my son, a son,
lakini haijabainika nitakavyokuwa tena, ijapo najua ya kuwa atakapodhihirishwa nitafanana naye
but not yet open, how I'll be again. Though I know that I'll look like him
na kumuona kama alivyo.
and see him as he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijadhihirika
It's not open yet
nitakavyokuwa,
how we will be,
ijapo ni mwana.
though we are sons.
Atakapodhihirishwa ili nifanane naye, haijadhihirika kama itakuwa hivyo,
When it will be open for us to look like him, it's not open whether it will be that way.
lakini yatakikana iwe hivyo, kwamba atakapodhihirishwa nifanane naye na kumuona kama alivyo.
But it ought to be that way. That when it will be appeared to, we look like him and see him as he is.
Ndivyo inavyotakikana, lakini haijajulikana kama itakuwa hivyo kwako wewe.
That is how it ought to be. But it's not known yet whether it will be that way. Okay.
Haya, hapo kuna swali hapo.
Now there's a question here.
Kwa sababu gani?
What is the reason then? Okay.
Anasema sasa kila mwenye matumaini
He says now, anyone with a hope
ya kufanana naye atakapodhihirishwa na kumuona kama alivyo, kila mwenye matumaini hayo atajitakasa katika yeye Kristo Yesu.
to look like him when he will appear and see him as he is, anyone with hope will purify himself in him, Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo tu wana, hata alikuja duniani kutuokoa, hata kazi alimaliza.
Though we are sons, he came on earth to save us. He finished up the work.
Sasa tu wana wa Mungu, maana ile hati ya hatia aliifuta na kuingomea msalabani,
Now we are the sons of God because he blotted the handwriting of ordinances and nailed on the cross.
lakini haijajulikana atakapodhihirishwa kama tutafanana naye, ijapo yatakikana iwe hivyo, na ndiyo kazi iliyomleta kwamba atakapodhihirishwa tufanane naye tena tumuone kama alivyo.
But it's not known when he'll appear whether we look like him, though it ought to be that way. And that is the work that brought him, that when he'll appear, we look like him and again see him as he is.
Ndiyo kazi aliyoimaliza hiyo.
That is the work he finished.
Lakini kwako wewe na mimi haijadhihirika kama itakuwa hivyo.
But you and I, it's not clear whether it will be that way.
Kufanana naye atakapodhihirishwa na kumuona kama alivyo haijajulikana.
To look like him when he'll appear and see him as he is, it's not known yet.
Ndio anasema sasa mwenye matumaini hayo hujitakasa.
That's why it says now, one without hope to purify himself. Okay.
Naweza kujitakasa mwenyewe kwani mimi?
Can you purify yourself
Hata niseme ulevi sitaki, zinaa sitaki, siwezi.
and say, I don't want adultery and drunkenness? I can't.
Kila mwenye matumaini hayo atajitakasa katika yeye, katika yeye Kristo, maana ndiye mwenye uwezo wa kututakasa.
And with that hope, will cleanse himself through him, Christ. Because that is the one with the power to save us.
Maana yake ukimwamini.
The meaning is, when you believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mwenye matumaini hayo hujitakasa.
Anyone with that hope to purify himself, purify yourself how?
Nijitakase kivipi? Katika Kristo Yesu.
In Christ Jesus.
Maana yeye mwenyewe aliishi duniani hapa na akaishinda dhambi.
Because himself, he lived on earth here and overcame sin.
Aliishi duniani hapa kwenye ulevi, kwenye zinaa, kwenye matukano, kwenye maneno ya kuchukiza, lakini akashinda ulimwengu.
He lived on earth here where drunkenness is, and adultery, and all evil speaking, and all our offenses, but he overcame the world.
Ili wewe ukimwamini kwamba ataniwezesha na utake, akutie nguvu uweze kwa jina la Yesu.
For you, when you believe in him, that he'll enable me and want, he'll strengthen you to be in the name of Jesus.
Sasa ni kwa imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, si kwa nguvu za mtu, kwa neema, kwa imani kwamba yeye aliniokoa na aliniumba ili nienende katika utakatifu.
Now, by faith in Christ Jesus our Lord, not through your ability, by the grace, by faith, that him, he saved me and he created me that I may walk in holiness.
Tangu kuumbwa ulimwengu aliniumba nienende kwa kazi zake.
From the foundation of the world, he created me to walk in his works.
Uamini hivyo, na tena uamini ya kwamba si kwa kuweza kwangu, kwa yeye aliyenichagua.
You believe that way. Again, you believe that. Not through your ability, through him who chose me.
Ee Yesu, niumbe, niokoe, na umuombe kwa imani, atakutakasa kwa jina la Yesu.
Jesus, create me. And you pray to him by faith. He'll cleanse you.
Maana ndio kazi iliyomleta hapa.
That is the work that brought him here.
Lakini ukisema nitawezaje na mimi na mwili wa dunia hii?
But when you say, how will I manage in this world?
Kama Mungu alitaka tusifanye dhambi, mbona aliumba wake na waume?
If God wanted us not to commit sin, why did he create men and female?
Tena mbona alitupa maarifa ya kutengeneza bia?
Then he gave us the prudence to make the liquor.
Mbona tena aliweka minazi?
Why again did he bring the liquor?
Aliweka minazi tena akatupa akili za kutengeneza mafaktori ya bia.
He brought the liquor. He gave us the understanding to prepare.
Anataka ni nani atakaye kutakasa, atakayeamua haya yaweko, lakini ametaka utakatifu,
He is seeking for one seeking to be cleansed. That to be there. But he has wanted holiness.
akijua zile hamu za ulevi, siwezi kujiokoa mwenyewe.
Knowing the thirst of drunkenness, I can't save myself.
Yuko aliyeishi duniani hapa kwenye ulevi huo na anasa hizo na tamaa hizo na utumwa huo, na akashinda, ili sisi tuwe washindi katika yeye.
There's one who lived in this world where those drunkenness and those fornications and that lust and that slavery, and he overcame for us to be conquerors in him.
Yuko wapi aaminie hili?
Where is he who believe that way?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema tuokolewa kwa neema katika Kristo Yesu Bwana wetu, si kwa haki ya mtu, mtu asije akajivuna.
That's why he says we are saved by the grace in Christ Jesus, not through anybody's right, lest he boast.
Maana yeye tuliumbwa tangu
Because you are created from the beginning
na tukawekwa chini ya jua, tuenende katika haki kwa imani katika yeye Kristo.
and you are set under the sun to walk in righteousness by faith in him, Christ Jesus.
Tusomee kuanzia hapo kwanza mpaka 3.
Read for us from 1 to 3.
Na anasema kila mwenye matumaini hayo ya kufanana naye atakapodhihirishwa na kumuona atakapo alivyo,
And it says, anyone with this hope to look like him when he'll appear and see him as he is,
atajitahidi kujitakasa
he'll be diligent to purify himself
kama yeye alivyo mtakatifu.
as he is holy.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni Bwana.
Because Jesus Christ is the Lord.
Tusomee.
Read for us.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, na kama yeye alivyo mtakatifu.
Basi.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure.
Haleluya!
Hallelujah.
Inatakikana tufanane naye atakapodhihirishwa.
We ought to look like him when he'll appear.
Inatakikana hivyo.
It ought to be that way.
Na ndiyo kazi iliyomleta hapa duniani, ili atakapodhihirishwa tufanane naye na tuonane naye kama alivyo.
And that is the work that brought him on earth here. That when he'll appear, we look like him. And we see him as he is.
Ndio sababu alikuja chini ya jua.
That is the cause he came under the sun.
Lakini tena akasema atakaye na aje, ni atakaye.
But again he said, whosoever wills, let him come.
Sasa inatupasa tuwe hivyo, lakini sasa tena ni atakaye, maana yake atakayeamini atakuwa mtakatifu kama yeye alivyo.
We ought to be that way. But now again, to whosoever wills, the meaning is whoever will believe will be holy as he is.
Maana tushindiaye dhambi ni Kristo Yesu, si kwa nguvu zetu.
Because one overcoming things for us is the Lord Jesus.
Lakini utake, alafu uamini, na imani ndiyo barabara, ndiyo sarafu ya kufikia mema ya Mungu.
But you need to be ready. Then you believe. And faith is the way forward. That is the currency to the goodness of God.
Atakutakasa.
He'll cleanse you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ukusudie, mpaka upende.
It's until you determine. It's until you love.
Ndio mahali pengine anasema
In one area it says,
alikuja ili ajitakasie watu awe miliki yake, wale wenye juhudi katika mema,
he came to cleanse himself for people. Those who are zealous in good works.
wale wenye bidii katika mema.
Those who are zealous in good works.
Haleluya.
Hallelujah.
So si uishi tu useme nitaokoka.
So, you don't need just to live, okay.
Kwani wewe wataka kuokoka?
Do you want to be saved?
Wataka?
Do you want?
Amen.
Amen.
Kama Mungu alitaka, mbona uongo huko na mbona akaweka hivyo?
If God wanted us, why do we have lies and this and this? No, no, no.
Anasema kila mwenye matumaini ya kufanana naye atakapodhihirishwa, yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
He says everybody with a hope to look like him, when he'll appear, he'll cleanse himself as he is pure.
Pingeni shetani naye atatoroka.
Oppose the devil, and he'll flee away.
Ufalme wa mbinguni tangu Yohana mpaka sasa unapatikana kwa ndigi nguvu.
The heavenly kingdom, from the days of John the Baptist to date, is obtained by power.
Pingeni shetani atatoroka.
Resist the devil.
Si hati wewe niliungama laana zangu sasa tamaa ziondoke, kusiweko na ubaya, nisipigiwe mbinja barabarani, maana nilitubulana.
Not saying I confessed my curses, now the last is to go away, nothing evil to come upon me, no one to whistle at me, because I repented my curse.
Sasa nikitembea barabarani wanawake wanaume wasiniangalie na macho ya utongozi.
Now, on the road, no one should.
Ni kwa ndigi.
It is by power.
Pingeni shetani naye atatoroka.
Resist the devil, he'll flee away.
Kutongozwa tongozwa, takaliwa uchi.
You'll be seduced. Some will sit naked unto you.
Lakini ukikaliwa uchi wasema haya sasa silitubulana ya kuangalia mama, mbona tena hawaniheshimu?
But now you say, I repented my curses. Where again they don't honor me.
Ufalme wa mbinguni tangu Yohana unapatikana kwa nguvu.
The heavenly kingdom by the days of John is obtained by power.
Nguvu ni imani
Power is faith
katika Kristo Bwana Yesu.
in Christ our Lord.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajasikia tusomee tena.
Read for us again the same.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunamuona kama alivyo. Kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now we are the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure.
Wokovu hauwezi kuja tu kwa sababu wewe uko ndani ya kanisa Miracle Revival.
Salvation can't come because you're in church, Miracle Revival.
Kwa sababu wewe ni mshirika wa zamani, hata ulizaliwa humu.
Because you're an old follower. You're born right here.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Anasema na kila mwenye matumaini haya,
He says, anyone with this hope,
ndio hata uwahumu, hata huna kwingine kwa kuenda,
fine, you belong to this place. You don't have another place to go.
lakini unajitakasa.
But do you purify yourself?
Amen.
Amen.
Uwe na imani hii.
Have that faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, Mungu hana upendeleo.
Truly, God is no respect of persons.
Ukiwa una matumaini ya kufanana naye atakapodhihirishwa, hata ustahili kuingia langoni, pita pande lango la ufalme wa mbinguni.
If you have the hope to look like him when he'll appear, that you deserve to get through the gate, the gate of the kingdom of heaven.
Ujitakase katika yeye Kristo ndiye atakasaye.
Purify yourself through him, Christ Jesus, who cleanses.
Ya uchungu yako yatakuja, ya vita yako yatakuja, ya kupigana yako yatakuja, lakini mwenye matumaini ya kufanana naye Kristo Yesu, ya vita yakija, anakubali kuwa mjinga.
Bitterness will come unto you, and battles will spring up unto you. Fights will come there. But one with the hope to look like him, Jesus Christ, when battles come, he'll accept to be stupid.
Mjinga una maana, hakuna neno ndugu.
You are stupid and worthless. Nothing wrong, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye mwenyewe anasema, chuo kinasema katika waraka wa Petro wa kwanza,
Because himself, he says, the Bible says in the book of Peter, 1 Peter,
Ni 2:24.
I think 2:24.
Alipotukanwa hakutukana.
When he was reviled, he never reviled back.
Alipotukanwa hakutogesha matukano.
When he was reviled, he never reviled back.
Alipoteswa hakuogofya mtu.
When he was afflicted, he never scared anyone.
Wewe uko humu
You're here,
umevaa haki,
you've justified yourself.
haleluya,
Hallelujah.
ya upasta wangu.
That I'm a preacher.
Hutaki watu wakudharau, wataka kila mtu tu akuheshimu, akunenee kwa heshima.
You don't want people to despise you. You want everybody to honor you and speak to you honorably.
Mtu akikukosea heshima,
When one breaks your honor,
wasema wajua mimi ni nani mimi?
you question him, do you know who I am?
Wanijua mimi ni nani?
Do you know who I am?
Wewe umezidi Kristo Yesu aliyetukana na kutemewa mate.
Have you surpassed Jesus Christ, who was reviled and spatted on?
Haleluya.
Hallelujah.
Umemzidi yeye.
Have you surpassed Christ?
Alitukanwa, akateswa, hakutisha mtu.
He was reviled and afflicted. He never scared anybody.
Alimkabidhi yeye ahukumuye kwa.
He dedicated to the righteous judge.
Akapenda watu wanaomtukana, akijua si wao, ni yule baba shetani, baba yao shetani ndiye anawasukuma hivi.
He loved those who insulted him, knowing it's not them, but the devil forcing them to do that.
Akawaombea yeye Mungu waokoe, maana hawajui wafanyalo.
He prayed for them, God, save them, for they know not what they are doing.
Kwa sababu ya kutoshiriki dhambi, hata kifo kilipokuja hakikumuweza.
Because of not partaking in sin, when death came, it never disabled him.
Siku ya tatu alitoka kaburini.
Third day he rose from the grave.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Na hatuwezi wenyewe.
And we can't on our own.
Ukisoma Yuda 1 na ni kitabu kimoja tu, kitabu kinachokuja kabla ya Ufunuo ndio Yuda hiyo.
When we read the book of Jude, before Revelation,
Kitabu cha mwisho kwa Biblia ni Ufunuo, basi kile kinachokuja kabla ya Ufunuo na waelekeza haraka.
the book before Revelation, Jude,
Mstari wa 24. Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
he says, him who can keep you from stumbling
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu,
and presenting you in his glory,
yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
him only God, our Savior, Christ Jesus our Lord, glory with him and the dominion and the majesty and the power forever and even forever.
Tukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu milele hata milele. Amina.
Amen.
Si kwa nguvu zako, ukuu wa kuwezesha wewe usijikwae una Yesu
Not by your ability. The power to enable you not to stumble is Jesus.
Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
God in Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo kama umepata.
Read for us.
Yuda 1:24.
Jude 1:24.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Kristo Yesu Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Haleluya. Wewe wasema nitawezaje mimi?
Hallelujah. How do you say, how will I manage this?
Nitawezaje kama naishi mahali pa watu hawajaokoka, wamejaa vita na matukano na maneno ya uchungu?
How will I do this? If I stand in a place where people are not saved, they are fighting, and the power is with him
Uweza una yeye aliyesema tutakuwa watakatifu kama yeye alivyo.
who said will be holy as he is.
Nguvu zina yeye, ukuu una yeye.
He has the power with him. He has the mightiness.
Mwamini yeye Mwokozi Mungu Baba katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Believe in him, the Savior. God the Father in Christ Jesus our Lord.
Uwezo anao, maana yeye ni tangu milele na sasa na hata milele.
He has the power because for him, from ever and now and even forever.
Maana yake yeye ni yule jana na leo na milele na milele.
The meaning is, it's the same yesterday and today and even forever and ever.
Ndio anasema tangu milele na sasa na hata milele.
That's what it says, from ever and now and forever.
Tangu milele maana yake ni jana na leo, sasa na hata milele.
Meaning from yesterday and today and even in future.
Uwezo wake hauchakai.
His power will never be weary.
Tangu milele kuumba ulimwengu mpaka sasa na hata milele.
From ever, the foundation of the world, to date, and even forever.
Mwenye uwezo na nguvu na utukufu.
One with the power and the mightiness and the glory.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Basi ukimwamini ana uwezo.
Now, when you believe, he has the power.
Mimi nikamwamini.
I believe in him.
Wakasema wewe unasema unaokoka, uongo.
They say, you say you're going to salvation.
Unafuata wasichana huko.
You are following girls in church.
Maana hao ukiwatongoza wale waliokoka wanasema wewe hujaokoka, mtaifa sisi hatuwezi kukubali wataifa.
Because when you seduce girls in church, they say you are not saved. You are gentle, you can't marry.
Kwa hivyo wewe umefuata wasichana.
So you follow girls in church.
Mimi nikawaambia okay, sawa, tunakupa mwezi mmoja.
I told them it's okay. We are giving you 1 month.
Walingoja mpaka leo bado hakungoja.
They waited to date.
Nikamwamini yeye aliye tangu milele na sasa na milele,
I believed in him who is from ever and forever, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father and founder mother.
Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jakobo, Mungu wa baba Mishna na mama mwanzilishi. Nikamwamini, nikaamini ikiwa yeye aliandika amri, msizini, msiibe, msiseme uongo, basi ana nguvu za kunipa,
I believed in him. I believed if he said don't commit adultery, don't steal, defraud not, now he has the power to give unto me.
ana uwezo wa kunipa nisiende.
He has the power to give unto me not to walk in that.
Nipe Mungu wa mwanzilishi.
Give me God of the founder.
Na pale siwezi, maana ni nguvu za laana, wawili mkipatana.
And where he can't, because of a curse, two of you when you agree.
Siri alifunuliwa baba missionary, akanilinda tangu ujana mpaka leo.
The secret was revealed to our father missionary. He secured me to that.
Niliokolewa ndio nimeingia kwa ujana, mwaka wa kwanza ndio nimeingia kwa ujana kabisa, ndio nikakutana na Yesu.
I was saved in my youthful life. When I was getting to youthful life, then I met Jesus.
Uwezo tangu milele na sasa na hata milele, nguvu.
The power from then and now and even forever. Power.
Wasomee tena,
Read for us again.
tuko hapa mpaka kesho.
We are here to till tomorrow.
Leo ni chee, leo chee mwana eleke jiwe, leo mpaka chee.
Today we are staying overnight.
Mko tayari?
Are you ready?
Haya, haya, soma tena.
Now read for us again.
Mbona mlikuwa mkakesha kwa madisiko huko? Budu budu budu.
Because you used to stay in the disco overnight.
Mimi wa kwanza, lakini kwa Mungu ndio hamkeshi.
I was the first one. But to God you can't stay overnight.
Leo mpaka chee.
Today overnight.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Kristo Yesu Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. To the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Awezee kutulinda ni Mungu katika Kristo Bwana wetu.
One who can secure us is God. In Christ our Lord.
Ukimwamini yeye, uwezo anao.
When you believe in him, he has the power.
Hatuwezi wenyewe, tuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One enabling us is the Lord Jesus.
Umwamini Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
You believe in God and Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanamwamini Mungu lakini hawamwamini Kristo Yesu Bwana wetu.
Many believe in God, but they don't believe in Jesus Christ.
Wanamwimbia maana wanaamini Mungu yuko, ndiye aliyeumba dunia na nchi na vitu vilivyomo, hata wanamsifu.
They sing unto him because they believe God is. He's the one who created the world and everything in. They praise him very well.
Lakini kwamba Yesu ana uwezo wa kumuokoa na nguvu za dhambi hawaamini.
But that Jesus has the power to save you from the forces of sin, they don't believe.
Na wako humu humu wanaimbia Mungu
And they're right here singing to God
na kula meza za Bwana, lakini kwamba Yesu anaweza kuniokoa
and eating the Holy Communion. But that Jesus can save me,
hawaamini Bwana Yesu.
they don't believe in the Lord Jesus.
Ndio Yesu akasema katika Yohana 14 mstari wa kwanza, Yohana mwenyewe, mnamwamini Mungu niamini na mimi.
That's why Jesus said in John 14:1, you believe in God, believe in me too.
Mnamwamini Mungu niamini na mimi.
You believe in God, believe in me too.
Kuna kumwamini Mungu lakini muamini Kristo Yesu.
You believe in God, but you don't believe in Jesus Christ.
Ndio maana dunia ina tabu, maana inaamini Mungu lakini haiamini Kristo Yesu.
That's why the world is suffering. It believes in God only.
Kwamba alifufuka na yuko hai na kwamba hata leo ana uwezo wa kuokoa, wa kuponya, hawaamini.
That he rose is alive, and even today has the power to save. They don't believe.
Ndio maana ulimwengu unasumbuka.
That's why the world is suffering.
Na ulimwengu ni wewe na mimi.
And the world is you and I.
Lakini kwamba Mungu yuko wanajua.
But they know very well God is there.
Dunia iliumbwa na Mungu, bahari na kila kitu, na Mungu anasema tumsifu, anasema pigeni makofi, hata makofi wanapiga.
The world was created by God, the sea and everything. And God says we praise him. He says clap. They are clapping very well.
Lakini kwamba Kristo ni Bwana,
But believing Jesus is the Lord,
alikuja katika huu mwili atuokoe na ya mwilini, hawaamini Kristo.
he came in human form to save us. They don't believe in Jesus Christ.
Ndio maana wanaimba na dhambi ziko, maana hawamwamini Kristo Yesu, yule aliye mkombozi, ambaye yeye mwenyewe alikuwa hapa duniani na akashinda dhambi ili atushindie na sisi nasi.
That's why they are singing, but together with sin in them. Because they don't believe in Jesus Christ, who is the Redeemer. That himself was on earth and overcame sin, that he may overcome for us too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamwamini, nikamwamini, Nikamwamini.
I believed in him. I believed in him. I believed in him.
Walingoja mpaka kesho.
They waited even today.
Hata juzi ni jana nilikuwa huko nyumbani nilitembea kidogo.
Is it yesterday I went to a village?
Basi nikaona vijana wako kwa mboko zao hapa.
So I saw young men. They're just there taking some liquor.
Ndugu zangu tu hawa,
My own siblings and cousins, okay.
Nawaambia ninyi bado mna maneno hayo.
I'll tell them, are you still doing this stuff?
Akasema sasa hiyo ndio utamaduni tulioachiwa na babu zetu na baba zetu.
He said, this is our culture that given to us by our fathers.
Lakini wewe una heri wewe.
But you are better.
Tuombee na sisi tuko nyuma twaja.
Pray for us, we are behind you, following you.
Nawaambia basi hayo si maendeleo hayo.
I told them, now, that's not development.
Ndio muona baba zetu babu zetu walituacha bila maendeleo.
That's why our fathers left us without development.
Maana walikuwa wakishinda mnazini kama vile mnavyosema.
Because they used to stay in the liquor centers.
Sasa kwani kuna dhambi gani 100 tu chupa moja?
Okay, now, which sin, only one bottle here.
100 hiyo.
Fine, 100 shillings here.
Ukifika nyumbani unaulizwa kalamu ya mtoto.
When you go home, you can't buy a pen for your child.
Huna. Na 100 ulikuwa nayo.
And you had the 100 shillings for you.
Wakasema unaongea jeri.
They said you are speaking well.
Hivi umekaa hapo, chupa ni 100.
Right now you're seated here. A bottle 100 shillings.
100 hiyo umekunywa wewe peke yako, umekunywa.
The 100 shillings you've spent alone.
Tena ukifika nyumbani wataka chakula.
When you go home, you want food.
Maana kesho amefukuzwa kitabu.
The child tomorrow needs a book.
Mimi sina pesa.
Now I don't have money with me.
Na 100 umekunywa.
And you spend 100 in liquor.
Utaenda kopa wakati ungekopa ungeenda kwa deni.
You'll go borrow at a time you would not have gone to borrow.
Na anasema huyo anaongea kweli.
They say you are talking very true here.
Brother wewe tuombee.
Okay, brother, pray for us.
Wakasema tena sisi tulisikia umezungumza maneno mazuri pale mazishini.
They said we heard you talking nice words in the burial.
Tunataka angalau sasa utuletee huku, yani utuletee mkutano mkubwa.
We want us, you bring us a crusade here.
Haya, pangeni mnatakikana huko.
Now plan. You ought to go there.
Ili yale maneno yale uliyagusia yale,
The words you touched on, okay, now you bring us here.
basi utuletee huku. Sisi nasi tuko nyuma.
We're also behind you.
Wakasema basi unajua tukikataa namna hii ndio huwa tuna hata huna kazi mwenzako za kuambia.
They said, now you know, when we see this way, normally one can tell you, I said in salvation,
Nikawaambia basi huko kokani huko ndio utakuwa na marafiki wengi zaidi na wanaokupenda.
you will have many friends who love you.
Ninyi wenyewe hata iza kuwa mwanywa pamoja, lakini mwingine hataki mwenzake.
Some of you are together here, but you don't love each other.
Hata ana njia ya kufaa hata kwambia.
Maybe he can't even tell you something to benefit you.
Lakini kwa kuokoka tunapendana.
But in salvation, we love one another.
Hatufichani mema.
We don't hide good things from each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaambia leo 100, kesho 100, wiki ikifika Ijumaa ni 500 hizo.
I told them today 100 shillings. Tomorrow 100 shillings. A week, come Friday, 500 shillings.
Mwana amefukuzwa na 500 huna na umezi.
The child is supposed to take 500 shillings to school.
Kifika nyumbani wataka na kilo ya sukari hakuna.
When you go home, a kg of sugar, nothing.
Wasema sina kitu.
You say, I don't have anything with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwasema tuliachiwa maendeleo na baba zetu, yote maendeleo haya.
That's why you say our father left us with this development. Is this development here?
Wanasema na ni kweli, maana wewe tangu uamue hayo maneno ulikuwa ukatoka huku unaenda huko Kaloleni huko.
They say it's true because once you decided, you used to go far to Kaloleni there.
Wewe una heri kweli jamani.
You are better truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe tabu ulizokuwa nazo kweli zilikuondokea na
Because for you, the problems you had truly went away from you. They went away from you.
zilikuondokea kweli. Oh, naambia basi sasa wanasema tuombe.
Okay? I tell them now. They say, pray for us.
Tuombe na sisi tuko nyuma.
Pray for us, we're behind you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuliitwa,
So, we were called.
na anasema kila mwenye matumaini
And he says, everybody with a hope normally purifies himself
hujitakasa katika yeye Kristo Yesu, ili awe mtakatifu kama yeye alivyo.
through him, Christ Jesus, that he may be holy as he is.
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yuko wapi aaminie?
But where is he who believes?
Naamini Mungu yuko.
You believe God is?
Naamini na mimi.
Believe in me too.
Yesu akasema, mnamwamini Mungu hata mmethibitika kwamba Mungu yuko.
Jesus said so. You believe God is. You've confirmed God is.
Aminini na Kristo Yesu naye.
Believe in Christ Jesus too.
Nyumbani mwa Baba makao yako mengi.
In my Father's home, there are so many mansions.
Kuna makao ya amani, makao ya kutoenda magesti, makao yako mengi.
There are mansions of peace, mansions of not going to guest house. Mansions are so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Makao ya kuwa na amani manyumbani,
Mansions of having peace in homes.
makao ya kufanikiwa kwa kazi zako, makao yako mengi.
Mansions of prospering in your works.
Lakini hamuniamini mimi.
But you don't believe in me.
Ndio mna makao ya tabu kwenda tu.
That's why the mansions of problems, truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia vijana wenzangu wakati huo, oh, mnanipa mwezi mmoja?
That's why I told my fellow young men that time, you give me 1 month, it's okay.
Ah, ni sawa. Mwezi ukaisha, mwezi ukaisha, mwaka ukaisha, mwaka ukaisha, mwaka ukaisha, tangu 76 mpaka leo.
A month ended, another month ended, another year ended, a year ended, another year ended. From 1976 to date.
Kutoka 76, 1976,
From 1976,
2023 minus 1976.
2023 minus 1976.
Ondoa.
Subtract.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu milele na sasa na hata milele.
From then, and even now, and even forever.
Si kwa nguvu zako, ukimwamini.
Not by your ability, when you believe in him.
Ukimwamini atakuokoa tangu milele.
When you believe in him, he'll save you from then.
Zile dhambi za kwanza zile.
The first sins.
Na hata leo atakuokoa na hata milele atakuokoa.
And even today he'll save you. And even forever he'll save you.
Maana yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Because it's the same yesterday, today, and forever.
Lakini hujataka.
But you've not wanted yet.
Hujataka.
You've not wanted.
Umeamua kuishi kwa chuki
You've decided to live in hatred,
na kuwaza wengine mabaya. Umeamua hivi.
thinking ill to other people. You've decided that way.
Na mbingu si ya watu kama hao.
And the heaven is not meant for such a people.
Mbingu si ya watu wa kuchukiana.
The heaven is not meant for the people who hate one another.
Mbingu ni ya watu wa kupendana.
The heaven is for people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu mjue, si kwa sababu tuko humu basi tutadhihirishwa pamoja naye.
That's why be here knowing, not because you are here will be manifested to him.
Ni kwa yule ajitakasaye katika Kristo Yesu Bwana wetu.
To him will purify himself in Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba utafanana naye maana uko humu.
It doesn't mean you'll fashion him because you dwell here.
Kila mwenye matumaini
Anyone with a hope
ya kudhihirishwa pamoja naye na kumuona alivyo hujitakasa.
to appear unto him and see him as he is, purify yourself.
Lakini uwezo wa kujitakasa huna wewe katika yeye Kristo mwana wa Mungu, ukimwamini.
But the power to cleanse yourself you don't have through him, Christ Jesus, the Son of God, when you believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamwamini
I believed in him
tangu ujana mpaka leo.
from my youthful life to date.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akamwamini, akauzwa Misri.
Joseph believed. He was sold to Egypt.
Hakuna huko kuabudu miungu ya baba yake, Mungu wa baba zake
He could not worship the God of his fathers, Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahim, Isaka na Jakobo. Ameuzwa miaka
He was sold for years
mpaka amefikia umri wa miaka 30 huko huko.
till he got to 30 years of age.
Na aliuzwa akiwa kitinda mimba kati ya watoto wa Yakobo.
He was sold at a time he was the last born in Jacob's family.
Na Yakobo alikuwa na watoto waume wa kiume, walikuwa 12.
And Jacob had boys, I don't know whether they were 12,
Lakini yeye ndiye wa mwisho yeye.
but he was the last born.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamchukia.
They hated him because one day he told their father they are evil.
Maana siku moja alieleza baba yao ubaya wao. Jua alikuwa amefanya nini?
I don't know what they did.
Jua alikuwa ameuza ng'ombe kisiri.
I don't know whether they sold a cow secretly.
Tunasema chuo alikuwa ameeleza mabaya yao kwa baba yao.
The Bible says he told their affairs to their father.
Kutoka siku hiyo wakamchukia kabisa.
From that day, they hated him deeply.
Na baba naye akampenda kwa uaminifu wa kukataa mabaya.
The father too loved him so much for his faithfulness, rejecting evil.
Akamshonea kanzu kubwa, na ndiye mwana wa mwisho.
He prepared him a multicolored robe, the last born.
Akampenda maana ni mwana wa kukataa mabaya.
He loved him because he was a child who rejected evil.
Wakapanga njama kumumaliza.
They planned to destroy him.
Na wao ndio walikuwa wakienda kuchunga.
They're the ones who used to go to the field to herd.
Baba yao siku moja akamtuma, enda ukaangalie ndugu zako, maana wamekaa sana.
Their father one day sent him to go and check on their brethren.
Walipomwona wakasema, ehe, ndiye yule anakuja.
When they saw him, they said, here he is coming.
Yule wa fitina ndiye huyu.
The one with discord is coming here.
Kule kuokolewa kwa unyonge wako kunena wasema ni unachukia mtu kama huyu.
Being saved from your infirmities, you say you hate such a person.
Wakapanga, yeye anakuja, tumfanyeje?
They planned he's coming. What should you do then?
Yule sasa anakuja tummalize.
Now he is coming, we destroy him.
Kumbe kule jangwani kuna mabirika yalichimbwa ya maji yamekauka.
Yet, in the wilderness, there were so many pits.
Wakapanga tumuingize kwa ile birika ambayo ina maji.
They planned to dip him in a pit.
Tumtupe humo ndani.
We throw him inside there.
Hataweza kutoka, atakufia humo humo.
He can't come out. He'll die inside there.
Oh, sawa.
Okay, it's okay.
Amen.
Amen.
Lakini katika hao Reuben yuko pale pale.
But in them, Reuben was next to them.
Wakasema ndio tumtupe.
They said, let's cast him in the pit.
Lakini yeye ako upande wa wale wengine.
But Reuben was not seconding them.
Ile ikabidi aitikie.
But he had to respond.
Lakini akawaza atakuja na usiku amtoe.
But he thought, he'll come at night and remove him from the pit.
Hai.
Okay, fine.
Anawaza aje amtoe.
When he was thinking of coming to take him out, I don't know where he went later.
Sijui alikuwa ameenda wapi. Mwingine ameenda kutafuta chakula.
Maybe he had gone to seek food.
Ndugu zake
His siblings
Wale 10
The 10
waliokuwa wamebaki pale nje wakaona watu wa Misri wametoka kwa biashara zao, wana mizigo yao,
who are remaining outside there saw people from Egypt,
wanarudi kwao Misri.
going back to the land in Egypt.
Wakasema plus plus huyu anaweza kuja toka hapa, tumuuzeni tupate pesa.
They planned for this person here. He can come out of this pit. Let's sell him and get the money.
Sasa tukimuuza baba tutamwambiaje?
So when you sell him, the father, what will you tell him?
Ni rahisi, karibu na bure.
Okay, it's very easy, almost free.
Sisi tumtoe hii kanzu, alafu tuchinje mwanakondoo tumpake damu kabisa,
We just take the robe out of him and slaughter a lamb and mix the blood and go
twende nayo nyumbani hiyo kanzu. Tumwambie baba, yule mwanao mpenzi wako tumekuta kanzu ina damu nyingi kuonyesha ameraruliwa na simba.
and tell the father, your beloved son here, we found the robe with the blood he has shown.
Baba ataamini kabisa hayo maneno.
The father will believe truly.
Baba yao akaamini kweli, mwanangu mpenzi wangu, kumbe amemuuza.
Their father believed truly. My own beloved son here. Yet they've sold him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anajua kuokoa mtu asiye na hatia,
And God, who knows how to save one who doesn't have any fault, he made a way to save him.
akafanya njia ya kumuokoa kule alikouzwa.
Where was sold, God made a way to save him because he feared God.
Mungu akafanya njia ya kumuokoa, maana alikuwa anaogopa Mungu. Hata mwana mke wa mfalme, mke wa Potifa,
Even Potiphar's wife,
haleluya, amemtaka akakataa,
hallelujah, wanted him, but he refused.
kwa sababu ana matumaini ya kurithi ufalme,
Because he has the hope to inherit the kingdom,
akakataa.
he rejected.
Maana kila mwenye matumaini hujitakasa.
Because anybody with a hope will cleanse himself.
Akaamini Mungu wa baba zake,
He believed in God of his fathers.
akafungwa, lakini kwa sababu
He was jailed, but because
ametenda haki, ameokoa huyu mama na amejiokoa mwenyewe.
he did righteousness, he has saved this mother here and saved himself too.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitoka jela
He came out of the prison.
akapewa madaraka makubwa, waziri wa Misri yote ile.
He was given high promotion. The minister of the entire land in Egypt.
Vyeo mnavyovitaka duniani, wataka vyeo vya vikubwa vikubwa, uitwe manager general sijui nani, na huna uaminifu kwa Mungu.
All the promotion you seek in this world, you want great promotions, and you call a manager, I don't know who else, and you're not faithful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akipata bila hata gharama, bila hata KK, kitu kidogo kinaitwa KK, kitu kidogo KK.
Joseph got the promotion without any cost, without any bribery. Something little here. Bribery.
KK T T T ni nini sasa? Aha, TKK, okay. Haya.
Okay then.
Amen.
Amen.
Mungu akamuokoa.
God saved him.
Ule uwaziri unaotaka na uaminifu huna.
The ministry you have, you want, but no blessing.
Ukibarikiwa 1,000, mke si kitu tena, wataka madaraka.
When you're blessed 1,000 shillings, a woman is nothing unto. Again, you want the promotion.
Mungu akiona hii 1,000 tayari unaona mke si kitu, je, 10,000?
When God says you 1,000 shillings, you don't value your wife. What about 10,000?
Ndio uone upande katika mema.
That's why you'll never be promoted anywhere.
Lakini mwenye matumaini ya kujitakasa
But what with the hope purifying himself,
hathubutu kuingia kwa mambo kama hayo.
he'll never dare getting to evil.
Kwa hivyo yeye awezaye kutulinda sisi tusijikwae na kutusimamisha mbele yake kwa utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, ni yeye aliye Mungu pekee, Mungu aliye Mwokozi wetu katika Yesu Bwana wetu.
So, him who can keep us not to stumble and presenting us without any fault in exceeding joy, him only God, God our Savior, in Jesus our Lord.
Umwamini Mungu kwamba anaweza kutuokoa na haya, lakini njia ni Mwokozi Yesu.
You believe in God that is able to save us from this, but the way is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwamini Mungu, umwamini na Kristo Yesu Bwana.
You believe in God, believe in Jesus Christ to our Lord.
Ukisoma hiyo Yohana 14:1
When you read John 14:1,
akasema, mnamwamini, msifadhaike moyoni mwenu.
he said, don't be troubled in your heart.
Mbona mnafadhaika?
Why are you dismayed?
Nitawezaje kushinda dhambi ile?
How can I overcome this sin?
Nitawezaje kuishi kwa amani?
How will I live in peace?
Nitawezaje kupata kile?
How will I obtain this thing?
Nitawezaje kuokoka na dhambi ile?
How will I be saved from this sin?
Msifadhaike.
Don't be troubled.
Mnamwamini Mungu anaokoa.
You believe in God, He saves.
Mwamini na mwanawe Yesu Kristo, mnafadhaika nini?
Believe in Son. Believe in Son Jesus Christ too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnamwamini Yesu Mungu kwamba ana uwezo, basi aliuweka ndani ya Kristo mwana wake.
You believe in God that He has the power. Now, He set in Jesus Christ His Son.
Kimwamini yeye kwamba aliushinda ulimwengu na hayuko kaburini tena, yuko hai, mtaokoka.
When you believe in Him, that He overcame the world, and He is no longer in the sepulchre, you shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Kwa Yohana soma mwenyewe. Turudie tena hapo Yuda 1:24.
Read on your own. Jude 1:24.
Je, wewe unamwamini Kristo Yesu Bwana wetu?
Do you believe in Jesus Christ our Lord?
Tusomee.
Read for us.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Utukufu huo uko kwa Mungu katika Kristo Bwana wetu
That glory is in God through Christ Jesus our Lord.
tangu milele na sasa na hata milele.
From then and now and even forever.
Maana yeye ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because it's the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Uwezo anao.
He has the power.
Mama mmoja akapiga simu juzi Jumamosi
One woman called the other day on Saturday
usiku hivi kama saa 2 kutoka huku Likoni huku.
night at around 10, from Likoni.
Mwalimu, nawaambia yeye,
Master, teacher, I said, okay,
niko hapa kwa wataalamu hapa, mwanangu wa miaka 2, lakini wamepima wanasema matumbo yameoza.
I'm right here with the experts. My child, 2 years. But they've examined, saying the intestines are rotten.
Hii analia hii.
She was crying.
Maana anakula akitapika, anakula akitapika.
The child is eating and vomiting, eating and vomiting. I've brought her.
Nimemleta huku, wamepima wanasema matumbo yameoza.
They said the intestines are rotten.
Huku analia hii, namwambia sasa ndio wanishirikisha ili tulie pamoja na wewe.
Crying at the same time. I say now, are you saying we cry together?
Akasema na kwa kuuliza unanipigia ili nikusaidie kulia?
I'm asking you. You are calling me. I help you to cry?
Sivyo, ili uombe.
No, that's not the case. You pray for me.
Haya, nyamaza sasa.
Now keep quiet.
Amwendeaye Mungu lazima ufurahi kwamba Bwana atafanya, si kilio.
One going to God must believe that the Lord will do something.
Ni nani mwana duniani hapa anamwendea baba, baba niletee peremende, huko anakwenda, huko analia hii.
Not, who is this in this world? Going to the Father. Father, bring me something sweet, and crying that time.
Sasa walia nini? Huna tumaini na mimi.
He'll slap you. Why are you crying here?
Anaenda na furaha, dadi, unaenda wapi Kongowea?
He'll go with the joy. Dad, you're going to Kongowea.
Tamu tamu.
Bring me some sweet. Okay.
Anafurahi.
He'll be happy.
Namwambia hebu nyamaza.
I tell her, keep quiet.
Kama wataka tuombe Mungu asikie,
If you want us to pray, God to hear.
umwendee ukiwa na imani anaweza.
Go unto him believing he's able to do.
Nikamuuliza swali, wao wamesema matumbo yameoza, wewe unayaona yameoza?
I asked a question. They've said the intestines are rotten. What do you see?
Siyaoni.
I don't see them rotten.
Na kuuliza, wao wanasema matumbo yameoza, wewe unayaona?
I ask you. They say the intestines are rotten.
Siyaoni.
Do you see them rotten?
Haya, mwamini Mungu.
Now believe in God.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika Kristo Bwana wetu.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. In Christ our Lord.
Mungu wa baba missionary, mwamini yeye na mama.
God of our founder father, believe in him.
Mungu wa mama mwanzilishi atafanya kazi.
God of the founder mother will do the work.
Nyamaza.
Keep quiet.
Simwendee Mungu huku unalia machozi.
Don't go unto God crying and shedding tears.
Fanya. Kwa hivyo naamini tukiomba Mungu atageuza. Naamini mani.
So do you believe when you pray God will change? Yes, I believe.
Haya, tufunge macho.
Fine, close the eyes.
Tukaomba, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, Kristo Yesu Bwana wetu, wewe uliyefufua Lazaro ameoza ni siku ya 4, matumbo mifupa imeachana na mwili, hata ananuka.
We prayed God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father and our founder mother, Christ Jesus our Lord, you who resurrected Lazarus fourth day, the bones separated from the flesh was stinking.
Kule kuoza ambao kumeonekana tumboni mwa mwana huyo, Kristo Yesu uliyefufua Lazaro, fufua na huyo mwana matumbo yake.
The stinking from that child, Christ Jesus, who resurrected Lazarus, resurrect this child too.
Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
It is in the name of Jesus our Lord.
Haya, mwamini Yesu. Haya, asante.
Now believe in Jesus. Okay, thank you.
Tukalala Jumapili, tukawa hapa, hata nimeyasahau mimi.
We slept. Sunday came. We were here. I had even forgotten.
Siombe alafu basi nikangoja nipate ripoti.
I don't pray and stay there waiting.
Mponyaji ni Bwana Yesu.
The healing and the healer is the Lord Jesus.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya mwana ni Yesu.
He said, when you pray anything in my name, I do that for the Father to be glorified in the Son Jesus.
Mhubiri hana chake hapa.
The preacher has no portion here. Okay?
Tumemaliza ibada nikaenda nyumbani.
After the service, I went home.
Masaa hayo tena usiku usiku naona simu yapigwa.
Same hours at around night, I saw a phone call made.
Halo, naambia Bwana asifiwe.
Okay, hello. Praise God.
Wewe ni nani?
Who are you?
Umenisahau?
You've forgotten me already.
Anasema ni wengi wanapiga simu.
I say many call me.
Sikumbuki wote mimi.
I don't remember all.
Si mimi nilipiga simu jana.
I'm the one who called yesterday.
Sasa tumeamka kule kutoka Likoni.
Now, we've woken in Likoni.
Sasa tumeamka asubuhi, wakasema tumpime tena huyu mwana kabla hatujachukua hatua nyingine.
We've woken up in the morning. They said we examine this child again before we take any other step.
Sasa walipopima wanasema hawakuona kitu.
Now, when they examined, they say they never saw anything. Okay, how does it happen?
Ni vipi tena? Na matumbo yalikuwa yameoza.
And the intestines are rotten.
Wakapeleka ripoti kwa daktari mkubwa.
They took a report to the surgeon.
Yule mwana tumempima matumbo si yale, ni hayana kuoza tena.
We've examined the child, the intestines are okay.
Daktari akasema hapana, pelekeni kwa scanning ndio tutahakikisha.
The doctor said, no, take him for the scanning.
Anasema wakampeleka kwa scanning, picha ilipotokezea hakuna matumbo yameoza, ni uzima.
They said, take him to the scanning. When the picture came, the intestines are okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema wamepima scanning, matumbo ni mazima na yalikuwa yameoza, wameyaona hivi.
They say they've examined and scanned, the intestines are okay. They were rotten, they had seen it that way.
Kamwambia yashukuru Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
I told her, thank God of the founder, father, and founder mother.
Mshukuru yeye, umtukuze yeye.
Thank him and glorify him.
Yeye ni tangu milele na sasa na hata milele kwa waaminio.
He is from then and now and even forever.
Lakini ishara zinafuatana na wale waaminio walio na hakika.
To those who believe, that is. The signs will follow those who believe. Those who are certain.
Sasa anapiga simu anafurahi, nashukuru Mungu.
Now she's calling and very happy. Thank you.
Namwambia mshukuru Mungu wa.
I told her, thank God off.
Alafu na tulipomaliza ibada, nimeketi pale kwa ofisi, kaja msichana mwingine, sasa simfahamu.
Again after the service, I was in the office. One girl came. I never knew her.
Kaambiwa kuna msichana anataka kukuona ametoka Kaloleni.
I was told there's a girl from Kaloleni who wants to see you.
Haya, wewe ni nani wewe?
Who are you then?
Anasema unakumbuka ulipigiwa simu wiki juzi kutoka Kaloleni na watu wanasema wana dada yao wanaumwa na tumbo la chinja kweli, hata analia ni
She says, do you remember your call last week from Kaloleni? By people with their sister, her stomach was so much upset.
Nikakumbuka ni kweli walipiga simu.
I said, it's okay, they called me.
Wakasema hii simu namba yako mhubiri tumepewa na dada anaitwa Patience.
They said, this call your number here. We were given your number by a sister called Patience.
Amen.
Amen.
Haya sawa. Sasa mwasemaje?
Okay, thank you. What do you say then?
Muombe.
Pray for her.
Nawaambia afungeni macho.
I told them, close your eyes.
Mungu, tukaomba.
God, we prayed.
Sijamaliza nikasikia hiyo.
Before I ended the prayer,
Sijui kama walikuwa wameweka loud.
I don't know whether it was loud.
Katikati ya maombi nikasikia hiyo sauti ya hey, hakuna, imenyamaza.
Along the prayers, the voice was quiet.
Kaendelea kuomba tukafunga.
We finished up the prayer.
Sauti hakuna. Haya sasa muamini, lakini kumenyamaza.
There was no more crying. Now believe, but it was quiet.
Nikajua hapo Mungu ameanza kazi.
I knew God had started the work.
Haya nikayasahau mimi.
I forgot that.
Nao hawakupiga tena kwamba twashukuru Mungu ameliponya dada yetu.
They never call anymore. That we are grateful God has healed our sister.
Ndio Jumapili ukaja pale.
Now Sunday she came to the office.
Sasa basi kama ulipigiwa simu
She says, if you're called, I'm the one who was suffering.
ni mimi. Tumbo lilikuwa lakata kweli kweli.
My stomach was so much upset.
Wamejaribu wameshindwa.
They had tried all means.
Na ni mwongofu wetu.
And this is our follower here.
Amen. Ndio namuuliza huwa lakata, akasema hata ni hali ilikuja tu.
Amen. I asked her, is it your normal state? She says, no, suddenly.
Oh, lakini oh.
Okay. My matron, she gave me your number.
Kwa hivyo sasa asema nimepona tangu siku hiyo mpaka leo.
She said, I'm healed from that day when you prayed.
Na la ugali hata hivi harusi inaendelea.
I'm eating food and the wedding is very soon.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu mkuu, tangu milele anaokoa, hata sasa, hata milele.
Our God is so great. From then he saves, and even now, and even forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
It's the same yesterday and today, and even forever and ever.
Hajabadilika bado.
He has not changed yet.
Nikamwambia mshukuru Mungu.
I told her, you thank God.
Amen.
Amen.
Hajabadilika Yesu Kristo.
Jesus Christ has not changed.
Ndio anasema unamwamini Mungu, muamini na niaminini na mimi.
That's why it says, you believe in God, believe in me too.
Haleluya.
Hallelujah.
Matumbo yameoza
The intestines were rotten, they were healed then.
yakapona. Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Hayo yote yanafanyika
All this is happening
ili
that
mioyo yetu iwe thabiti
our hearts to be firm, that our God is together with us.
kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi. Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni tangu milele na sasa na hata milele.
Jesus Christ is from then and even now and forever and ever.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye yule jana, leo na milele na milele.
It's the same yesterday and today and forever and ever.
Amina.
Amen.
Yaani maana yake na iwe hivyo.
The meaning is let it be.
Amen.
Amen. Okay.
Anasema amwendeaye aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He says, when going unto him, must believe he is, and he rewards those who seek him.
Na mwenye matumaini ya kufanana naye atakapodhihirishwa na kumwona alivyo, atajitahidi kujitakasa, si kwa nguvu zake, si kwa uwezo wake, katika yeye Kristo Yesu.
And one with the hope to look like him when he'll appear and see him as he is, let him be diligent to purify himself, not by his ability, through him Christ Jesus.
na atatakasika kama yeye alivyo mtakatifu.
And he'll be cleansed as he is holy.
Wasemaje, mimi siwezi, uongo umenishinda, hasira zimenishinda.
How do you say I can't? The anger has overcome me.
Zimekushinda wewe, hazijashinda Bwana Yesu.
They've overcome you, not the Lord Jesus.
Alitukanwa yeye, hakutukana watu.
He was reviled, he never reviled people.
Alinenewa ya kuwa atukane, hakutukana watu.
He was to revile back, but he never reviled.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 2:24, tusomee hapo.
1 Peter 2:24.
Huko makanisani kivunjwa heshima, unajua mimi ni nani?
In churches,
Unasema mimi ni deacon, sijui ni
when you're not honored,
umezidi Yesu.
have you surpassed Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengine wanalani watu,
Some are cursing people here.
mtaniona mimi nimesema yangu hamuyasikii, na mimi ndimi pastor.
You'll see me. I've talked to you, don't listen to me. And I'm the preacher here.
Nitaomba na baraka mlioziona kwa maombi yangu zitaondoka zote.
I'll pray the blessings will go away.
Mwambieni omba, maana watuongoza lisilo ila kitu tulifuate hivyo hivyo.
Tell him to pray. You want us to follow you where it's not right to follow you.
Mimi namwambia omba tayari,
I'll tell him, you pray.
najua huyu hana Kristo ndani yake, maana Kristo hakulani mtu, alipoteswa hakuogofya mtu.
I know he doesn't have Christ in him. Because Christ never cursed anybody. When he was afflicted, he never scared anybody.
Hata unatuongoza lisilo, lakini ninyi mkayasikia haya maneno yamefika headquarter, mtaona kama mimi nimeyafikisha kitambo na nione.
You're misleading us, but you want us to follow you. If it's me, I'll take you to the headquarters. You warn me.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Alafu mnatetema, yeye atapotea na ninyi mtapotea.
Then you tremble and get to panic. He'll perish, he'll also perish.
Hakuna mbingu ya watu wafichao dhambi.
No heaven to those who hide sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
One covering sins will never prosper.
Kufanikiwa hakutakuja kwa ninyi watu mnaoficha.
Prosperity will never come to this person.
Na chuo kinasema mtu wa kwenu anapotea, ukimuokoa umeokoa hata dhambi zao wewe nawe pia.
And the Bible says, when your own person perishes, when you save him, you've saved your blood too.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umepata somo, Waraka wa Petro wa kwanza 2 anza 22.
But start from 22.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Who did no sin, neither was guile found in his mouth, who, when he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judgeth righteously.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kwake.
He never committed sin, neither was guile found in him.
Hila, hila, hila.
Guileless, guileless, pretense.
Unavyonena sivyo ulivyo,
The way you are is not how you appear to be.
unavyotembea sivyo ulivyo.
How you walk is not your conduct.
Hupendi jambo waishi kama upendaye.
When you don't love but behaving like you love,
Unachukia wakaakana kwamba unapenda mtu, na ndani umejaa chuki na uhadui, lakini wafanya kama unapenda.
you hate pretending like you love, and in you are full of hatred, but you behave like you love.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The heavenly kingdom is not set for you.
Maana nasema tutoka mautini tuingie uzimani, tupenda ndugu.
Because it says we come from death and get to life because we love them.
Na mwenye matumaini ya kuingia uzimani hujitakasa kwa neno chuki.
And one with the hope to get to life, purify yourself from hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama yeye alivyojitakasa.
As he purified himself.
Alipotukanwa hakuchukia watu.
When he was reviled, he never hated people. When he was afflicted, he never scared anybody.
Alipoteswa hakuogofya mtaona. Na ana uwezo.
And he had the power.
Petro akakata mtu sikio kwa.
Peter chopped off somebody's ears down.
Petro, hapana, usifanye hivyo.
Peter, no, don't do that.
Aangamizaye kwa upanga naye ataangamizwa kwa upanga.
One destroying by the sword shall be destroyed by the sword too.
Akaokota sikio. Ni chuki hiyo.
That was hatred.
Lakini Petro alikuwa anatetea Bwana Yesu.
But Peter was defending the Lord Jesus.
Walikuwa hawajui kumbe yeye ana kisu hapo
They never knew he had a penknife
cha kutetea Mwokozi wake ampendaye, maana alikuwa amempenda mno,
to defend his Savior because he loved Jesus more.
na anajua kuna Wayahudi wanamwinda.
And he knew the Jews will come and attack him.
Hajui huyu ana uwezo wote,
He never knew this had the power.
atetewe na visu, anatetewa na aliye juu.
It's not defended by the swords, but one above.
Lakini Petro akasema hakutegemea aliye juu peke yake, no,
But Peter said, depending on one above only is not enough.
anacho hapa, hata hawajui.
He had the knife. They never knew.
Akawaona wanakuja,
He saw them coming.
hata wananyosha mkono.
When they were stretching their hands, he chopped off the ear down.
Ni vipi Petro?
How is it, Peter?
Yesu akaokota, yeye
Jesus picked
akabandika,
and located the ear back.
likashika tayari saa hiyo hiyo.
It was attached that very moment.
Uponyaji wa instant, hapo hapo kwa hapo.
Instant healing right there.
Amen.
Amen.
Kamwambia Petro, angamizaye kwa upanga naye ataangamizwa kwa upanga.
He told Peter, one destroying by the sword shall be destroyed by the sword.
Fanye hivyo. Si kwamba mimi siwezi kujitetea.
It doesn't mean I can't defend myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, sifanye hivyo.
Don't do that.
Ufalme wa mbinguni si wenye chuki, wenye vita, si watu wenye kulipiza kisasi, ni watu wenye kusamehe na wanapotukanwa hawaregeshi matukano, wanapoteswa hawaogopi.
The heavenly kingdom is not set for those who fight and pay back vengeance, but people who forgive one another. Whenever they insult, they don't insult back. Whenever they're afflicted, they don't threaten anybody.
Amen.
Amen.
Hao ndio wenye kutarajia kufanana naye atakapodhihirishwa.
Those are the ones with the hope to look like him when he'll appear.
Hao
Those people
wasioogofya wanapoteswa, wenye matumaini ya kufanana naye atakapodhihirishwa, hawatesi wala hawaogopi,
who don't scare whenever they are afflicted, with the hope to look like him when he'll appear. They don't afflict people, neither do they scare people.
wanamkabidhi yeye aokoaye.
They dedicate to the righteous judge.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una matumaini ya kufanana naye?
Do you have the hope with you to look like him?
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anaokoa.
Him saves.
Alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu.
He shed the blood for the sake of our sins.
Lakini yuko wapi aamini?
But where is he who believes?
Amwambie Bwana, unitakase kama wewe ulivyo mtakatifu.
To tell him, Lord, cleanse me as you are holy.
Mimi hapa nina chuki na roho ya uadui na hila, na wewe ulishinda haya, na ulisema nitakuwa mtakatifu kama wewe.
I'm here with a hatred and enmity and guileless, and you overcame all this. And you said, I'll be holy like you are.
Bwana niokoe, unipe uwezo wa kutakasika na hili na hili na hili.
Lord, save me. Give me the power to be cleansed from this and this and this.
Na Bwana Yesu aone unaomba na unaamini inawezekana, maana mimi mwenyewe siwezi, anishindeni Bwana Yesu.
And the Lord just to see you praying, and you believe it's possible, because I can't myself. One overcoming for me is Jesus.
Utaona amekuokoa.
He'll save you.
Na kama haviji atakwambia tubu dhambi hii, laana hii, tubu hii.
And if it doesn't happen, he'll tell you, repent this sin, this curse, repent this.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Msitishike na watu kule. Mtu yuko humu kanisani hajamwamini Bwana Yesu.
That's why don't be scared by people there. One is here not believing in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaamini mimi kuokoka kwangu ni huyu mume ageuke au asiweko tena.
He believes my salvation, the husband to change or not to be here anymore.
Watu wako humu wamechukiana huko,
People are here hating one another.
wanawaziana mabaya.
They think ill to one another.
Ndio maana mnawaombea hawaponi.
That's why you pray for them, they are not healed.
Maana ili Yesu afanye kazi na wewe, hata afanye kazi uwe na kusamehe hapa ndani, usiwe na neno na mtu.
Because for Jesus to work with you and work, be forgiving inside. Don't have anything against anyone.
Ndio anasema mkisali na kumuomba Mungu, aminini mmepata, na vyeo vitakuwa vyenu.
That's why he says, when you pray and supplicate to God, believe you receive, and they shall be yours.
Ni jioni, ni kesho kutwa,
Be it in the evening, a day after tomorrow,
ni mwaka ujao,
next year.
lakini mumeamini kweli, hata mna hakika tutapata, lakini msiwe na neno na mtu.
But you believe it truly, and you are certain you receive, but don't ought against any.
Roho iliyosamehe.
A forgiving heart.
Hata wale wanaokutesa huwaogopi, huwachukii, wawazii mabaya.
Even those afflicting you, you don't scare them. You don't hate them back. You don't think ill unto them.
Unajua wao si wao, ni Ibilisi ndiye amewatia roho ile ya chuki.
You know, for them, it's not them, but Satan in them forcing them.
Si dada yangu yule, si mke wangu, si mume wangu hali ile, ni shetani ndiye amemtia roho ile.
Not this, not my wife, my husband with this nature. The devil has got him this spirit.
Yule mwanangu yule, hata awe na hali ile ya kunihuzunisha, si yeye, ni shetani.
My child here, to have this condition to grieve me, it's not him, but Satan in him.
Shetani ndiye tunavita naye, nguvu za giza, si mtu.
We are fighting the devil, the forces of darkness.
Kila mwanadamu ni mzuri.
Every human being is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mna imani yote kabisa ya kabisa, lakini msiwe na neno na mtu.
That's why he says you have all the faith with you, but don't have anything against anyone.
Ndipo Baba wa mbinguni naye atawasamehe na nyinyi makosa yenu.
That's when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Mnaposali semeni, Baba yetu wa mbinguni, jina lako li,
Whenever supplicate, say, our Heavenly Father, may your name be honored.
penzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni.
May your will be done on earth as it is in heaven.
Tupe leo riziki yetu, tuokoe na makosa yetu
Give us today our subsistence and save us from our trespasses,
kama sisi tunavyosamehe watu makosa yao.
as we also forgive people their trespasses.
Tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamehe watu makosa yao.
Forgive us our trespasses, as we too forgive people their trespasses.
Sisi nasi tusamehe.
As to forgive us.
Sisi akina nani? Mimi.
Who are we? I, me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni raha ya namna gani ukajaliwa kuamini hivi?
So, it's so great to be able to believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hivi.
Being able to believe that way.
Ukijua ya kwamba niliumbwa kuwa mwana.
Knowing that I was created to be a son.
Anasema katika waraka wa Petro yule, ni pendo la, ni furaha ya namna gani kwamba tuitwe wana, na ndivyo ilivyo.
He says in Peter that way. Which type of joy? To be called children, and that is how it is. Fine.
Tulichaguliwa kuwa wana na ndivyo ilivyo.
We were chosen to be the children, and that is how it is.
Na kila mwenye matumaini hujitakasa katika yeye.
And anyone with a hope to purify himself through him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly. Okay.
Waraka wa Yohana hiyo.
That is John.
Msome polepole mkienda nyumbani.
Read slowly when you go home.
Muwe wasomaji wa Biblia.
Be Bible readers,
Maana ukisoma Biblia ni Mungu anaongea na wewe.
because when you read the Bible, God is talking unto you.
Unasoma alafu unatafakari.
You read and meditate.
Usisome maana umechoka hata sasa ndio unasema acha nisome Biblia.
Don't read because you are tired now. You're just resting and you read while fresh, with all your soberness and wholeheartedly and all your understanding here.
Unasoma ukiwa fresh kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na akili zako zote ziko pale, na kurudia na kurudia na kutafakari, Mungu anazungumza na wewe.
Repeating and repeating and meditating. God is talking to you.
Niweza kushangaa na ufunuo, ndugu yule anaupataje?
You may be surprised the revelation. How did they get this revelation?
Unasoma wakati hakuna makelele, si kwa sababu umechoka.
I read at a time, no distraction, not because I'm tired.
Wasoma mara huku kumeanguka paka, unaangalia sijui.
You read at times a cat is falling down.
Amen.
Amen.
Ndio mimi kama nasoma Biblia sitaki mtu apite karibu.
When I'm reading the Bible, I don't want anybody to pass close to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unasoma alafu unatafakari na kurudia na kutafakari.
You read, then you meditate and meditate and meditate again.
Maana kinasema atakaye tafakari neno
Because it says, whosoever will meditate the word will get good things.
atapata mema. Hallelujah.
Hallelujah.
Utaona Mungu anazungumza na wewe
You will see God talking to you.
na anakupa ufunuo, hapa ni hivi.
And he'll give you the revelation. This is how it is.
Hata ukienda magotini unaomba kitu, Bwana niokoe hapa,
When you go down kneeling, you pray for something, God save me from this.
na Mungu anakusikia.
And God will hear you.
Hivyo huwa ni Mungu anazungumza na wewe.
That way God is talking unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe wasomaji wa Biblia.
Be Bible readers.
Je, wewe unamwamini Yesu kwamba ni Bwana tangu milele na hata sasa na hata milele?
Do you believe Jesus is the Lord? From then, now, and forever.
Amen.
Amen.
Yeye ni tangu milele na sasa na hata milele.
He is from then and now and even forever.
Alikuja kujitakasia watu wawe miliki yake takatifu, wenye juhudi katika mema.
He came to cleanse himself for people, those who are zealous in good works.
Ukisoma Tito 2:13,
When you read Titus 2:13,
aliahidi kujitakasia watu wawe miliki yake
he promised to cleanse himself for people,
wanaotazamia ufunuo wa mambo makubwa.
those who hope for the revelation of great things.
Anasema tukitazamia tumaini kuu lenye maneno makuu katika Mungu na utukufu wake uonekane kwetu.
He says, expecting the revelation of great things in God and his glory to be seen in us.
Wenye kutazamia hivyo
Those who anticipate for that,
ni wale ndio wanaoitwa na Bwana Yesu
those are the ones called by the Lord Jesus,
kwamba wanatafuta kuitwa wana wa Mungu.
that they are seeking to be called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika kujitakasa
Through cleansing themselves,
wakiwa na juhudi katika mema, hao ndio watakaswao.
being zealous in good works. Those are the ones cleansed.
Ndio anasema tena mahali pengine Paulo, msipojali wokovu mkuu namna hii mtaokokaje?
That's why he says in one area, how shall you escape? How shall you be saved if you...
Haleluya. Amen.
Amen.
Ndio vijana, wazee, wa mama
That's why men and women,
tuliitwa
we were called
kuwa wana.
to be called children.
Ndio maana ulimwengu hatutambui.
That's why the world doesn't recognize us.
Na kama basi tu wana
And if you are children,
na una matumaini ya kufanana naye atakapodhihirishwa, basi jitakase katika yeye aokoaye na atakasaye Bwana.
and you hope to look like him when he'll appear, so purify yourself through him who saves and cleanses.
Haleluya. So tutamwomba Bwana,
Hallelujah. We'll pray to the Lord.
nijalie
Enable me
kuwa yule aaminie utakaso kwa imani katika wewe Kristo Yesu Bwana wetu.
to be that person who believes in sanctification by faith in you, Jesus Christ.
Ninamwamini Mungu kweli, lakini mbona anaishi muongo, mwenye chuki, mwenye fitina, mwenye husuda?
I believe in God truly, but at times I'm lying and hating and discord and envy
Maana sijakuamini wewe Yesu
because I've not believed in you, Jesus Christ,
uliyekuja ili nifanane nawe na niwe mtakatifu kama wewe.
who came for me to look like you and be holy like you are.
Sijakuamini wewe.
I've not believed in you.
Ndio maana naishi na dhambi zangu hizi.
That's why I'm living with my sins here.
Maana wewe ulisema nitakuwa mtakatifu kama wewe ulivyo.
Because you said I'll be holy like you are holy.
Sijafikia utakatifu huo maana sijakuamini.
I've not attained this holiness because I've not believed in him.
Usiseme umemwamini Bwana Yesu.
Don't say you believe in the Lord Jesus.
Mbona kuna uongo?
Why do you have lies with you?
Mbona kuna tamaa za anasa hapa ndani?
Why do you have the lust of, why do you have the hatred in you?
Mbona kuna chuki hapa ndani? Hujamwamini yeye atakasaye bado.
You've not believed in him who cleanses, the Lord Jesus.
Ulisema mbona nilifundisha yule akaokoka na yule.
Don't say, I told that person he was saved.
Huyo ulimwambia maneno ya Yesu na akayaamini.
You told him the word of Jesus and he believed.
Na ndio akatakasika hata akapona.
And he was cleansed and healed.
Hata anashuhudia nilikuwa muongo namba 1, lakini wewe bado muongo na chuki maana hujamwamini.
He is testifying he was a leader. But for you, you're still a liar because you don't believe in him.
Lakini yule aliamini.
But that person believed.
Akaamini Yesu anaweza kuniokoa hivi.
He believed Jesus can save me.
Maana wewe ulimwambia, lakini wewe hujaamini.
Because you told him of Jesus. You've not believed.
Ndio maana hujashindiwa na Yesu, maana tuwafanya kushindiwa.
For you, because he's overcoming for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Wewe unasema umemwamini.
You say you believed in him.
Mbona unaishi muongo?
Why are you lying?
Mbona unaishi mwenye fitina?
Why are you full of discord?
Mbona unaishi mwenye chuki?
Why are you hating?
Mbona unaishi mwenye uadui?
Why are you having enmity with him?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu ni tangu milele na sasa na hata milele.
And Jesus is from then and now and forever.
Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He says, be holy as I'm holy.
Na kila mwenye matumaini hujitakasa katika yeye Kristo Yesu mwana wa Mungu.
And everybody who hope will purify himself in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hujamwamini.
So you've not believed in him,
Tu hujaposema nimemwamini.
though you say you believed in him.
Ndio Bwana Yesu akasema wanaowaambia hawa Mafarisayo
That's why Jesus said, what the Pharisees tell you,
na Wayahudi wangu hawa na wanafunzi wangu hawa,
and my Jews here, and my disciples here,
yashikeni, lakini jinsi ya mwendo yao.
you keep and take, but their man of life don't copy.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawajaniamini mimi.
Because they've not believed in me.
Ndio umwambie Bwana, nijalie, nimeamini kweli Mungu yuko, lakini naishi muongo na kutotakasika, maana sijakuamini wewe Kristo Yesu.
That's I tell the Lord, enable me. I've believed God is truly, but I live lying, not cleansed because I've not believed in you, Jesus Christ.
Nijalie roho iaminiyo kwamba wewe ni Bwana moyoni mwangu.
Enable me a spirit that believes that you is the Lord in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniumbie roho iaminiyo kwamba wewe Kristo ni Bwana na una uwezo wa kunitakasa na kuniokoa.
Create in me a spirit that believes that Christ you are the Lord and you have the power to cleanse me and save me.
Roho iliyo thabiti katika imani.
A firm spirit in faith.
Tufunge macho.
Close the eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetupenda na ukatuchagua tuwe wana, na ndivyo ilivyo. Lakini ulisema Bwana, haijadhihirika bado tutakavyokuwa, haijadhihirika bado Bwana kwamba tutafanana naye atakapokuja. Na unasema kila mwenye matumaini ya kudhihirika pamoja nawe atajitakasa kama wewe ulivyo mtakatifu. Na hatuwezi wenyewe kujitakasa, hatuwezi wenyewe kushinda dhambi, hatuwezi wenyewe Bwana. Mjalie kila mmoja kipawa cha kukuamini wewe, maana imani ni kipawa cha toka kwako Bwana. Imani ni kipawa cha toka kwako, moyo ulio na hakika na neno lako kwamba Kristo wewe ulitoka kaburini uko hai ili utushindie tuwe washindi kama wewe. Uliishi duniani hapa ukatukanwa, ukateswa, hukuogofya, hukutukana, ukasamehe hata waliokuchukia na kutemea mate. Uwajalie kila mmoja moyo uaminio kwamba wewe Kristo wewe ni Bwana na unaweza kumtakasa ili awe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Uthabiti wa imani uumbike ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, maana ulisema pasipo imani hatuwezi kukupendeza wewe. Sante Bwana kutenda kumuumbia kila mmoja kipawa cha imani, moyo uliothabiti uaminio utakaso, uaminio wokovu, uaminio kutakasika, maana ndio kazi iliyokuleta hapa chini ya jua. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Ni kipawa. Kipawa hicho muumbie kila mmoja. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
anasema kweli ni wana, hata Mungu alimtoa Yesu mwana wa pekee atukomboe na dhambi, na kazi alimaliza, lakini haijadhihirishwa jinsi tutakavyokuwa atakapodhihirishwa.
he says, truly your children, and God gave Jesus his only because to redeem us from sin, and he finished up the work, but it's not yet open how we will be when he'll appear.
Haijabainika bado tutakavyokuwa.
It's not yet known.
Na kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
And everybody with the hope, he'll purify himself like he is.
Tumuombeni Bwana, nijalie kipawa cha imani,
We pray to the Lord, enable me a gift of faith,
Kukuamini wewe Bwana, nifikie utakaso kama wewe ulivyoishi hapo ukiwa mtakatifu.
To believe in you, Lord, I attain sanctification like you lived here holy.
Maana uwezo wa kunishindia dhambi unao wewe.
Because you have the power to overcome for me sin, let's pray.
Hebu tuombeni Mungu. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetupenda ili tufanane nawe utakapodhihirisha Kristo Yesu. Na unasema Bwana, kila mwenye matumaini hayo hujitakasa katika Kristo Yesu mwanao. Bwana, mjalie kila mmoja Baba, utujalie kipawa cha imani kwamba wewe Kristo ulikaa duniani hapa kwenye chuki, kwenye anasa, kwenye ugomvi na hukugombana na mtu, ukaushinda ulimwengu ili wewe sisi tuwe washindi kama wewe ulivyo mshindi. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tujalie Bwana kipawa hicho cha imani. Tunaamini Mungu wewe uko, tumwamini na Kristo Yesu Bwana wetu. Maana makao yako mengi, makao yako mengi. Wewe ni tangu milele na sasa na hata milele. Unatakasa watakao, unaponya waaminio, unabariki waaminio kukutumikia wewe Bwana, wakutumikiao wakiwa na hakika. Asante Bwana Yesu akushukuru. Ndiye anaweza kukupa kipawa cha kutii mume, kipawa cha kupenda mkeo. Uwezo huo uko na Bwana Yesu wa kuishi na mke ambaye ana maneno yasiyo ya kupendeka, lakini uweze kuishi naye kwa amani. Kipawa hicho chatoka kwa Mungu. Uishi na mume ana maneno ya kuudhi, lakini upewe kumvumilia na kumpenda. Kipawa hicho chatoka kwa Bwana Yesu. Maana yeye aliteswa, hakuteseka, hakutukana watu. Alitukanwa, hakutesa watu. Aliteswa, hakuogofya watu. Ili wewe ujapokuwa unateswa, lakini hutaogofya kuchukia, kulaumu. Yesu atakupa kushinda. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, kwa kipawa cha kuamini Yesu ni Bwana. Yeye aliishi chini ya jua na hakutenda dhambi, na alisema tutakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Asante Bwana kwa kipawa hicho. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Tuokolewa kwa neema,
We are saved by the grace
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana.
in a way of faith in Christ Jesus.
Ni kipawa.
It's a gift.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuliumbwa tutende matendo mema ambayo Mungu aliyaweka tangu msingi wa ulimwengu.
Because you are created to do good works that God ordained from the beginning of the foundation of the world.
Ni nani atakaye na aamini?
Who wills and believing.
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Funge macho
Close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninalitukuza jina lako Baba kwa pendo lako la ajabu kumtuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi katika ulimwengu uliojaa dhiki. Asante mwana wa Mungu uliye hai kwa ajili ya uaminifu wa kipekee ambao umemwajalia mtumishi wako kuzungumza jinsi vile tulivyo. Maana hakika Bwana umetuona jinsi vile ambavyo tunahangaika kule na kule, tusiweze kuyafikia mema yako kwa ajili ya kutokuamini, mwana wa Mungu. Ndio sababu Bwana umezungumza vilivyo, ukimpa mifano iliyo mingi mtumishi wako Bwana kuzungumza ili tubadilike, tuishi maisha mapenzi yako, utuumbe jinsi utakavyo, utuumbe jinsi neno lako linavyotaka, ili tukapate kufikiria yale mema. Asante mwana wa Mungu uliye hai kwa jinsi ya pendo hilo. Naamini mwana wa Mungu jinsi kila mmoja ameomba. Mwana wa Mungu, asante kwa sababu utamuumba jinsi utakavyo ili tukapate kuwafikiria yale mema. Tunahitaji mengi kutoka kwako ee Mungu, lakini itawezekana vipi ikiwa tutaishi wenye dhambi? Ulituumba katika mfano wako Mungu, na wewe ni mtakatifu, kwa nini sisi tuishi katika dhambi? Yesu mwana wa Mungu aliye hai, basi Kila mmoja ambaye amekuuliza katika jioni ya leo, nenda Bwana ukapate kumpa ile imani ili akapate kutakasika. Tuishi maisha mapenzi yako, tufanyike jinsi upendavyo, tukapate kufikiria ule wema ambao unatutakia chini ya jua kuliojaa dhiki na kila mashaka ya kila aina. Mungu tusaidie. Asante mwana wa Mungu uliye hai kwa jinsi kumpa uaminifu mtumishi wako kuzungumza. Mubariki Bwana, mahali ametoa jaza zaidi, tukapate kula na kunywa mezani pako, ili mwana wa Mungu tufikirie ahadi zako ambazo Bwana tumezikosa katika siku nyingi kwa njia ya kukosa imani. Ewe mwana wa Mungu tusaidie ili tuumbike jinsi utakavyo, tukapate kufikiria mema yako. Msaidie basi ukapate kumbariki yeye pamoja na nyumba yake, usimpungukie. Ewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, maana hakika amepunguza, nenda ukapate kujaza maradufu, ili kesho atapokuzungumza mwana wa Mungu tukapate kupokea kutoka kwako na kufikiria ahadi zako. Haya yote hayangeweza kupatikana ni kwa njia ya nyumba ya kipekee ambayo iliajalia nyumba ya mtumishi wako Missionary Mzee Elisha. Bariki nyumba hiyo Bwana, kuliko mdogo kuliko mkubwa, wabariki usiwapungukie, ewe mwana wa Mungu, maana hatungeweza kusikia maneno haya ya ajabu kama ungemwajalia mtumishi wako missionary kuwa mwaminifu kuzungumza na kunena na kutulia na kuvumilia iliyo mengi. Ndio sababu tunakula maneno mazuri kama haya ukiwa umemwajalia mtumishi wako katika siku ya leo. Asante mwana wa Mungu aliye hai, nikijua hakika Bwana, nina hakika mwana wa Mungu, kila mmoja ambaye ameomba hakika umeumba jinsi utakavyo. Basi tumeanza ibada hii mikononi mwako, na hivi nairudisha tena mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kutufumua kwa amani. Kila mmoja ambaye Bwana umemleta kwa amani, nenda Bwana ukapate kutufumua kwa amani, ukapate kumfikisha kila mmoja kwa amani mahali ambapo umetoka, tukijua fika ya kwamba katika njia kuna hatari zilizo nyingi, lakini mwana wa Mungu naamini utamfumua kila mmoja kwa amani na kumfikisha mahali alipotoka kwa amani. Jina lako likapate kutukuzwa. Asante mwana wa Mungu li hai, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana kwa kukesha pamoja nami.
Amen.
Haya.